Siasa tulisema baada ya baba ni ba, alafu tunasema ni babu kwa sababu, na bila babu ta, bila babu ta, bas. So wacha tujipange. Mwenyezi Mungu ndiye anapeana uongozi, yeye ndiye anakuambia kwa roho yako, pigia nani kura. Siku moja Mungu akikubali, siku moja Mungu akikubali, siku moja nyinyi wenyewe wenye mko hapa, tutaenda na nyinyi mpaka City Hall. Tukitoka City Hall tutaenda na nyinyi mpaka State House. Wangapi wanakubaliana na hiyo maneno? Nione kwa mkono. Nashukuru sana. Pokeeni salamu kwa MCA wetu ambaye ni baba yetu, ambaye ni patron wetu Mheshimiwa Kados pamoja na ofisi yake, na watambua sana kwa wamama wote ambao wamekuja hapa. Mimi siwezi kuwa Babu Owino bila nyinyi. Kwa vijana ambao wako hapa, mimi siwezi kuwa babu bila nyinyi. Na kwa wazee wangu ambao wako hapa, hakuna babu bila nyinyi. Kwa hivyo mimi nawatambua na nawaheshimu. Nitafanya ile kidogo yenye naweza fanya kimaisha, mambo itakuwa nzuri. Saa hizi kuna hii barabara yenye tulienda na Mheshimiwa Kados, tulienda wawili wawili, tukakaa chini na yeye na tukaita watu ambao wanatusaidia kutengeneza hii barabara ya Shooters. Inaenda kuwekwa lami either end of this week ama from next week inaanza kuwekwa lami, itawekwa in two phases na itafika mpaka kule juu. Hiyo kazi naona Abdalla pia hapo na kutambua. Sawa sawa. Sawa kabisa. So tulienda na Mheshimiwa Kados na hii kazi tulifanya na yeye, hiyo barabara tumetengeneza na Mheshimiwa Kados. Nyingine, hii shule penye umesimama, by March basi yenyu inaingia. So wale ambao wana watoto hapa, niliwaahidi basi, nimetengeneza choo pale pia mzuri sana, imeshaisha, iko pale, ziko pale, ziko mzuri sana. Ukitoka hapa unaweza pitia uone. Tunataka tu dignity ya watoto wetu. Siwezi fanya 100% but ile kidogo tu wacha nijaribu kuchangia. Juu mimi najua hapa duniani tuna miaka kidogo sana. Miaka yetu itakuwa chache hapa duniani. Ile time kidogo yenye iko, nataka siku moja mtoto wako akishakuwa daktari, akishakuwa mwalimu, akishakuwa mwanabiashara, akishakuwa mheshimiwa, atasema ile kaburi naona pale ya Babu Owino, siku moja huyo mtu alifanya niende mbele. Juu maanake siku moja tutaenda, si ni kweli? But not now. Not now, si sahi. Lazima tumalizane na mambo ya State House kwanza, alafu tuende mbele. Sawa sawa. Sio sahi, lakini huko mbeleni at least watasema ni ile nilifanya hii barabara ikuje, nilifanya hii mambo ya matibabu ikuje, si ndio? Ha? Sawa sawa. Gikapu. Gikapu niliwatengenezea pia shule mzima. Nilijenga shule mzima hapa Mihango inaitwa Gikabu Primary School. Sasa imebaki tu wall yenye nitawawekea alafu niwaletee basi. But niliwajengea shule mzima hapa Mihango, nilijenga shule. Sawa sawa. Sasa maua ukienda classrooms zote ziko mpaka tiles. Basi yao pia inakuja March. Si hiyo kazi iko sawa jamani? Mimi wanasema tenda mema nenda.
Tafadhali, ukiwa uko hapa na ulishachukua fomu Utawala jana, ulishachukua fomu Soweto juzi, ukichukua fomu hapa leo utakuwa umeharibu hiyo fomu. Tafadhali wacha watu wa Mihango wachukue fomu. Watu wa Mihango, si ni hivyo? Ya pili, hii form sio ya junior secondary. Nataka tuelewane wana Mihango. Hii form sio ya junior secondary. Hii form ni ya senior school na university na colleges. So tafadhali usichukue form upeleke primary, utakuwa umeharibu hiyo form.